Tupande makademia kwa wingi. Kuna miche bora ambayo inatoka Mbozi. Mkulima yote anayehitaji afika ofisi ya NSHIDA atapewa utaratibu. Na sasa hivi ndio tumeshafika kwenye msimu huo, tunakwenda msimu wa Januari kwa ajili ya kuendelea kupanda mazao mbalimbali. Kwa hiyo na bahati nzuri kuna kampuni inaitwa Origin kutoka Kenya ambao wako hapa watawaelezea. Hiyo kampuni pia wao watahitaji sana kununua macadamia nut. Kwa hiyo hiyo ni fursa wakulima Njombe tuitumie, ili wakati mkulima huyo, yani msimu wote wa mwaka mkulima anatakiwa uwe na pesa. Sio tusubiri ule msimu tu wa parachichi, msimu mwingine mkulima huna pesa. Lakini sasa kuna haya mazao ya muda mfupi ambayo yatakuletea hela kwa ajili ya kutunza mazao ya muda mrefu. Kwa hiyo mkulima utajikuta huna mzigo sana wa kuendesha shughuli ya kilimo cha parachichi. Na kusema ule kweli, kilimo cha parachichi, mimi siku zote huwa nasema hiki kilimo ni kilimo cha matajiri. Kilimo cha parachichi ni kilimo cha matajiri, tofauti na watu wengine wanavyoeleza kwamba ni kama ni kilimo rahisi sana. Ni kilimo kigumu, kinahitaji mtu uwe na fedha, kinahitaji mtu uwe na elimu na uwe na network kubwa ya kuweza kupata malighafi mbalimbali ambazo zitakurahisishia kufanikisha ile shughuli ya kilimo cha parachichi. Lakini kuna watu wamekuwa wakiongea kwenye majukwaa kama vile kilimo cha parachichi ni rahisi sana, na imefika watu wanakuja wanaanza kulima eka nyingi, lakini mwisho wa siku nakuta zile eka ziko porini, kilimo kimemshinda. Kwa hiyo ni kilimo kigumu sana ndugu wakulima, na kama kuna watu ambao wanahitaji kuingia, kwa kweli inabidi wajipange. Yaani ni bora kuanza kidogo kidogo, alafu mtu unazidi kujitanua zaidi kuliko kuanza kwa kiwango kikubwa alafu mwisho wa siku unazalisha matunda ambayo hayana ubora. NSHIDA pia imekuwa na ushirikiano, ukiachana na hayo makampuni, imekuwa na ushirikiano na taasisi mbalimbali kama TCCIA, TAHA, Rikolto, TOA pamoja na taasisi zingine. Tunashirikiana na hizo taasisi kwa ajili ya kujenga mahusiano na sisi wakulima, kwa ajili ya kuongezeana maarifa ili mwisho wa siku tuweze kuzalisha matunda yenye ubora ambayo yanakubalika na wanunuzi. Kwa hiyo kupitia umoja tumekuwa na nguvu sana ya kufanya ushawishi sehemu mbalimbali, hata kwa wanunuzi, hata kwa wadau mbalimbali ambao wako tayari kufanya shughuli pamoja na NSHIDA. Kwa hiyo nawasihi sana wakulima wale ambao hawajajiunga na NSHIDA wajiunge na NSHIDA. NSHIDA ni taasisi kubwa ambayo inajulikana ndani na nje ya nchi. Tena naweza kusema NSHIDA ni taasisi ambayo inajulikana sana nje ya Njombe na nje ya nchi kuliko hata jinsi inavyojulikana Njombe. Lakini tunaendelea kuwaelimisha wakulima waweze kuitambua taasisi yao na kujiunga zaidi ili tuwe na nguvu ya pamoja. Tukiwa na nguvu ya pamoja inakuwa ni rahisi kukamata soko. Nataka niwaambie kitu kimoja kwa leo. Parachichi inalimwa mikoa mingi sana Tanzania sasa hivi. Inalimwa nchi nyingi, yaani karibu nchi zote zinazotuzunguka zinalima parachichi. Kwa hiyo Njombe tusipojipanga itafika mahala soko litakuwa gumu. Kwa hiyo Njombe inabidi tujipange, na kujipanga ni kuzalisha matunda yenye ubora, kuzalisha matunda yanayohitajika na soko. Sasa hivi matunda yanayohitajika na soko ni matunda ya kilimo hai, organic. Yaani nenda sehemu yote, nchi yoyote, kilio chao ni kilimo hai. NSHIDA tumekuwa mbele kuhimiza wakulima tuanze kubadilika, Tuingie kwenye kilimo hai, kwa sababu inatakiwa tuzalishe kulingana na mlaji anavyotaka. Kwa hiyo NSHIDA tunashirikiana na TOAM. TOAM ni taasisi ya kitaifa ambayo au ni mwavuli wa kitaifa ambao inasimamia wakulima wote wa kilimo hai Tanzania. Kwa hiyo tumeshirikiana na tunaendelea kushirikiana na TOAM chini ya ufadhili wa wadau mbalimbali kutoka nje kutoa mafunzo kwa wakulima. NSHIDA tumefanikiwa kutoa viongozi wakulima 60 ambao walienda chuo cha kilimo cha SAT Morogoro, Sustainable Agriculture Tanzania. Hicho chuo kinatoa mafunzo ya kilimo hai. Kwa hiyo NSHIDA tulipata wafadhili kutoka Ujerumani tukishirikiana na TOAM, wafadhili ambao wametuwezesha kutoa mafunzo kwa hao wakulima 60, na kuanzia mwezi ujao hao wakulima 60 wataanza kupita kwa wakulima kutoa mafunzo ya kilimo hai, namna ya kufanya kilimo hai. Kuna watu wameona kilimo hai ni kama ni kilimo kigumu sana, lakini ukipata mafunzo ni kilimo rahisi sana.